Kwa hiyo tuchukulie tu labda virus 5,000 kama alivyosema daktari kwa muda wa siku 4. Ili mtu awe hana virus kwa hesabu ya daktari, si ya T.R.Msigwa, itachukua miezi 7. Sasa tuchukue mfano wa daktari tu mwenyewe, miezi 7 na kutumia dawa maisha, kipi bora daktari? Na dawa yetu haina madhara yoyote kwenye ini, kwenye figo, wala kusababisha kansa na madhara mengineo, haina kabisa. Na mimi nafarijika wanaokuja pale ofisini. Dada mmoja alikuja na mume wake, Mungu ambariki, nimependa maisha yao kwa sababu wanaonesha kuthaminiana na kupendana kwa kufatana. Unajua mtu akigundua mwenzake amekuwa positive anamkimbia na ampi ushirikiano. Kuna mtu mmoja alikuwa anaugua kipele tu, mke akashindwa hata kushika. Nilicheka sana niliposikia taarifa hiyo. Hawa wanaonesha namna gani wanavyothaminiana, wako pamoja kwenye kuuliza maswali. Alitaka kutengeneza maswali kama haya, lakini mimi sikuweza kumjibu kwa sababu mimi naijua nchi yangu vizuri sana na nawajua watu wa Tanzania vizuri sana. Lakini ndani ya siku 24 mumewe ananiambia, T.R.Msigwa, mke wangu alikuwa hawezi hata kubeba begi, akibeba anakuwa yuko tabani, kutembea alikuwa anapata tabu, lakini leo yale yote yalikuwa na msibu huko akitumia ARV, leo yote yamekwisha, yuko vizuri ndani ya siku 24. Na nina watu zaidi ya hao wamekwenda mpaka kwenye second line, hali yao ilikuwa mbaya zaidi, lakini wamerudi kazini na wanafanya shughuli zao kwa muda mfupi mno. Kwa hiyo hizi mimi sikuzichukulia kama ni challenge. Haya ni maswali mepesi sana. Nikusihi daktari, endelea kujenga hoja na maswali mazito, lakini haya maswali kwangu, tafiti yangu bado naamini nimefanikiwa. Nilichokifanya mimi ni nini? Baada ya kuona mambo mawili ambayo mimi siyapendi. Jambo la kwanza, sitaki mtu awe mtumwa wa dawa kwangu au dawa zingine. Sitaki mtu awe mtumwa. Yaani kwa maana yawe kila siku ananunua dawa tu, kila siku ananunua dawa tu, kila siku anakwenda hospitali, kila siku anakwenda hospitali. Hichi kitu mimi kilinikera sana au kinanikera sana. Ndio maana nikatafuta ufumbuzi, ni tunda gani au ni kiungo gani kitashirikiana na 4A9 ili tuweze kuisafisha damu, ili damu ile ya mwanadamu, dawa iliyokuwa kwenye vipimo hivi isiweze kutambua kwenye damu kuna kitu gani. Ikiwa haionekani na inaendelea kupungua, tafsiri yake tumeinyima dawa uwezo wa kuendelea kutambua kwenye damu kuna nini. Na ikiandika mstari mmoja, tafsiri yake dawa iliyokuwepo imekiri kuwa mtu huyu ni negative kwa mujibu wa kipimo hichi au kwa mujibu wa kipimo hichi. Tatizo naliona wakufunzi wengi au madaktari wengi wanaofundishwa na wao wanaenda nayo hayo hayo, hawajifunzi kwa kuweza kujiuliza na kufanya tafiti kulikoni haya maneno anayosema profesa au mkufunzi wangu yana uhakika au yana ukweli zaidi ya hapa. Nimalize maneno yangu machache katika siku ya leo. Daktari, nimejitahidi kujibu. Kama utaona ukuridhika, endelea kuuliza, nitaendelea kutoa ufafanuzi, na mimi hii yote nitaituma kwenye ukurasa wangu wa Facebook, Instagram na mitandao ya kijamii kwa maana WhatsApp. Najua kuna WhatsApp, kuna watu wengine hawapendi kwa sababu ya MB, lakini nafikiri ni vyema mtumie hii, inaweza ikawasaidia. Kwa sababu leo nimechambua kidogo, inaweza ikaleta tija kwako hata kwa ndugu yako, ili tukaweza kufikia katika lengo ambalo tunakusudia. Lengo letu ni kumtoa mtu kwenye utumwa wa kununua dawa, utumwa wa kutumia dawa, aishi maisha yake kwa ufanisi. Lakini nashauri vitu vitatu vya mwisho. Anayekula dawa hii hakikisha anakunywa dawa ya moto. Ili nimelisema mwanzo wa kipindi changu na nilisema mwisho wa kipindi changu. Dawa ya moto, sio ya vuguvugu. Na kikombe kimoja na nusu saa 3 asubuhi, kikombe kimoja na nusu saa 9 alasiri, kikombe kimoja na nusu saa 3 usiku. Lakini wakati unakula dawa hii usiwe na mahusiano na mwenza wako.
Wala usijidanganye kutumia kondom. Mimi niliulizwa swali moja pale Qatar. T.R.Msigwa, huoni kama kuna umuhimu njia pekee ikawa ni kondom? Na mimi nilipomsoma yule mtu nikamuuliza swali kihuni, nikamwambia ukiweka maji kwenye glasi utashangaa chini kuna maji, jiulize maji hayo yametoka wapi? Tukaachana hivyo. Ninatoa ofa ya watu 10. Kuna jambo fulani limenifurahisha sana. Watu 10 kuanzia leo Ijumaa na kesho Jumamosi, Jumapili na kuendelea, watakaoridhika baada ya makubaliano yangu mimi na yake tutasaidiana. Leo nimeamka na furaha sana, lakini sio kwa sababu ya maneno haya. Kuna jambo limenifurahisha sana, kwa hiyo nimeona sadaka yangu na mimi niwapunguzie gharama watu 10 watakaotaka kupata dawa hiyo. Nimalize maneno yangu kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu na nikupongeze daktari wangu kwa kuniuliza maswali au kwa kujenga hoja. Milango iko wazi kwako, milango iko wazi kwa wengine. Anayetaka kujenga hoja, anayetaka kuuliza swali aulize bila mipaka yoyote ile. Kile ninachojua nitamjibu, kile ambacho sina utaalamu nacho nitasema hichi sikijui. Lakini kwenye HIV namshukuru Mwenyezi Mungu nina uelewa wa kutosha. Mungu ibariki Afrika. T.R.Msigwa.